Hatimaye wakati umewadia na wiki yenyewe ni wiki ijayo, wiki ambayo ripoti maarufu ya BBI itazinduliwa. Rais Uhuru Kenyatta atapokezwa ripoti hiyo siku ya Jumanne wiki ijayo tarehe 26 baada ya ngoja ngoja ya muda, haya yakiwekwa bayana hii leo na mwenyekiti wa jopo hilo Seneta Yusuf Hajji.
To inform the public that an appointment to hand over the report to His Excellency the President has been arranged for Tuesday, 26 November 2019. We are immensely gratified by how the Kenyan people responded to our call for participation. The face of Kenya was captured with at least 7,000 citizens from all ethnic groups, genders.
Saa chache baadaye Rais Uhuru Kenyatta akihudhuria hafla ya kufuzu kwa mahafala katika chuo kikuu cha Kibabii amewataka wanasiasa kusoma kwanza ripoti hiyo na kuielewa kabla ya kufoka.
This is an opportunity to engage in meaningful and peaceful discourse. We don't want to divide the country. Only a fool will say that there are no issues in this country that do not require addressing. So let us address them as adults, as civilized human beings. Let us appreciate that we may have divergent views, but our objective is to make our motherland better. Kwa hivyo hakuna haja ya matusi, sijui kama wale wanasema hawaitaki na hata hawajui nini iko ndani.
Rais kadhalika anasema maoni ya umma kuhusu mapendekezo ya ripoti hiyo yatatiliwa maanani.
Let us just take time to go through it together and to come out with good things that can make our country even better, more united, that can make our institutions more inclusive, that can make our country better managed through better governance structures.
Tangazo hili sasa likiibua hisia mseto kutoka kwa viongozi wa Jubilee wakiongozwa na kiongozi walio wengi bungeni Aden Duale wakiwa katika hafla ya shukrani ya Mariga Kibra. Duale ametaja kuwa hawatopitisha BBI iwapo ina nia kuwapa viongozi fulani vyeo.
Si alituambia hii BBI ikitolewa kutakuwa na tsunami. Sisi tunangojea hiyo tsunami. Sisi tunangojea hiyo tsunami yake. Na hii BBI vile rais amesema na makamu wa rais, mutaletewa, itakuwa na makaratasi, mutaletewa paka Kibra. Kama haina manufaa kwa mwananchi wa kawaida, hiyo BBI hata bunge haitapita.
Ajue iwe BBI iwe hakuna BBI, kushindwa anashindwa.
Kwa muda mrefu vita dhidi ya jopo la maridhiano BBI limekuwa likiendelea kwa msingi kwamba jopo hili linalenga kuwafaidi wachache kisiasa. Ila sasa Wakenya watapata nafasi kufahamu yaliyomo upesi ili kuzika joto la kisiasa lililotanda nchini. Angela Cheror, K24, Wikendi.